Kanalia, kanalia, tunalia, tunalia sie.
Pole sana. Pole sana.
Tulijua sisi ni waganga, kumbe wapo zaidi yoyoyo, na huu mji sisi umetushinda, ili mradi tumempata ndugu yetu ye. Ehe, tunalia, tunalia, ai!
Tokeni bwana.
Vipi? Walikuwa waganga walipata ndugu yao. Nini tena? Matapeli hao.
Ai!
Bana.
Ha! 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 Hai! Hai!
Bado.
Hai!
Hamna kitu hapa.
Ha!
Vipi bwana?
Ha!
Hamna kitu hawa swala hao. Hamuoni hata aibu.
Haya yote kataka mwenyekiti haya.
Na kweli mwenyekiti ndo katuletea hizi nuksi.
Lamba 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 usubwada mtupu.
Lamba lamba.
Ha!
Oya, oya Rajabu Mganga,
Matapeli. Na baada hapo mtakuja.
yani hapa mwili mzima ni kama kuna mwanajeshi kanipiga yani.
Eti lamba lamba mlambane sasa, lambaneni wenyewe.
Nilikuwa na minywa huku. Umeminywa hapa mpaka mbegu zangu sizioni.
Ndio mtakuja.
Nikwambie kitu, wewe una mzazi wako,
Ndio.
eti mama Maugwa, na wewe si una wazazi wako, si tuna wazazi wetu.
Ndio.
Hebu turudi kwetu kwa sababu tushampata ndugu yetu.
Hapa tushampata ndugu yetu. Sasa hivi vya watu vingine havituhusu, tutakuja kuingia kusipozulika. Hii ya leo ni ndogo, tukiendelea kung'ang'ana na hivi tutakuja kudhalilika. Sisi tunaaminika mpaka mwenyekiti na serikali pia wanatuamini, ndio maana ameturuhusu tufanye mambo ya ulamba ulamba kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo tusije tukatoa mengine tukadharaulika tukaonekana waovu.
Sawa, twende tukachukua mabegi tuondoke zetu.
Mbegu tatu. Ha!
Hapo mke wangu yule nilipita kwenda shamba kaniambia.
Shamba.
Ndio.
Yaani mimi na mawazo yangu yenye njaa yaniishi. Niende shamba. Nifuate nini? Bora gani nilizokuwa nazo?
Sasa unafikiria tutaishije bila
Pambana, wewe si mwanaume. Pambana.
kwa hiyo shughuli zote tusikie. Mke wangu.
Kabisa.
Wageni karibuni sana.
Ah, mzee Mkoba huyo.
Asante baba.
Karibuni sana wageni.
Haya.
Shikamoo.
Marahaba bibi, marahaba babu, vipi hali zenu?
Pakukaa jamani, hamna mabenchi, hamna.
Mama kaa tu hapa kila kubwa. Marahaba bwana, habari za nyumbani?
Nyumbani sisi ni kwema, sijui wewe hapo.
Mimi nashukuru Mungu, jambo ni salama.
Mzima kabisa.
Mama kaa tu hapa kila kubwa. Marahaba bwana, habari za nyumbani?
Nyumbani sisi ni kwema, sijui wewe hapo.
Mimi nashukuru Mungu, jambo ni salama.
Mzima kabisa.
Sijui nyinyi na hali gani?
Ah, sio salama tu, sio sana.
Vipi tena?
Sio sana kwa sababu yani baba, ndoto imenisumbua sana jana.
Ndoto ya vipi na wewe?
Yaani baba, nimeota ndoto mbaya sana jana. Ndoto inatisha mno. Nimeota mwanangu atakuwa ni tatizo kubwa sana kwenye hichi kijiji.
Ndio.
Kiasi cha kwamba kijiji kitapata shida. Yaani yeye atakuwa ndio bonge la tatizo.
Ndio.
Nikiwa kama mama nimekosa raha kabisa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio maana baba, mguu hadi kwako ili uje utuambie hata angalau maana hiyo ndoto.
Ndio. Kwa kusema kwangu mimi, hii tafasiri ya ndoto sio nzuri, inaweza ikaharibu hata kijiji. Kwani huyu mtoto mmempatapata kwa njia zipi? Mmetoka miti shamba?
Yaani baba, ninachokikumbuka mimi tumepata tumefanyia miti shamba.
Ndio. Ndio.
Kupiga tambiko kila baada ya mwaka tumfanyie tambiko.
Ndio. Ndio kweli.
Ni kweli kabisa.
Ah, sawa. Ehe. Baada ya mwaka mkumfanyia tambiko.
Hatujawahi hata siku moja.
Muliwahi kwenda kumfanyia mtoto
Hatujawahi baba hata siku moja.
matatizo hayo ya kutambikiwa?
Hatujawahi kufanya hata siku moja. Na ndio maana tumefika hapa.
Ndio maana tumekuja kwako.
Sasa mimi naona kwamba mfanye utaratibu mje nimtambikie huyu mtoto.
Sawa baba, kwa hiyo ni wewe tu lini? Leo au kesho?
Hii mtambiko bwana tuifanye kesho.
Sawa baba.
Kajiandaeni na mimi nipo tufanye mtambiko.
Sawa mzee, sisi tunashukuru.
Basi sawa baba, kesho. Asante.
Ngoja tukajiandae, Mungu akitujalia kesho basi tutafika ili tuweze kufanya hii shughuli. Labda isije likatokea tatizo katika kijiji hiki ikawa ni shida.
Itaharibika.
Sawa mzee.
Manake huyu wa kwanza lazima mtu wa pili itatokea hivyo hivyo, kutatanisha watoto kupotea pasipokuwepo na sababu. Pole babu. Marahaba. Ujambo babu?
Yako
Sasa umefika hapo, nitakusaidia kwa kukutambikia.
Sawa mzee, basi ngoja tukuache.
Sawa baba, sisi tunaenda.
Haya.
Haya, ubaki salama bwana.
Inshallah, nendeni salama.
Haya baba, mchana mwema.
Haya.
Haya babu, asante. Kesho.
Baba, nini kinachomsumbua mtoto katika matatizo yenu?
Ndio kinachomsumbua sio kinachomsumbua, ila ni ndoto ambayo iliyotujia, aliyomjia mke wangu kwamba mtoto amekuja kusumbua katika kijiji, ila sababu ni sisi kwamba tuliambiwa kila baada ya mwaka tumfanyie tambiko na hatujawahi kufanya hata siku moja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo baada ya ile ndoto ndio maana mzee tukaja kwako tukakubaliana leo tumfanyie tambiko.
Ndio.
Kikubwa ni hicho mzee.
Mimi nashukuru kama mmefika kama tulivyoahidiana. Kwa kweli hamkupoteza muda. Leo mmefika hapa, tumeanza kupiga ngoma hapa na kucheza hapa. Tushacheza tayari hapa kwa kuomba mizimu yetu, na ngoma hiyo ndio kama mnavyoisikia ilivyolia kwa kumwombea mjukuu wangu. Leo nakaa chini hapa napiga magoti, nataka kumwombea watu. Mtaniruhusu? Ndio. Haya, asante. Haya, mweza umechukua unga huu tunawapeni wazimu. Huyu mtoto ana matatizo. Alichukua safari na baba yake, walitambulishana kwenye ndoto, wakaja njiani, mtoto akatoroka bila kutegemea. Kuwauliza, anakuja kwangu ananiambia, babu, nimeona maajabu. Nikamuuliza maajabu ya vipi? Anasema kwamba nimekuja na mtoto lakini njiani kanitoroka. Kakutoroka vipi? Mie sijui. Nikamwambia nenda nyumbani ukamwambie mwenzio naye ajue. Mje nyumbani hapa niwaulizeni kwamba huyu mtoto katoroka vipi. Walipokuja hapa kwangu kuwauliza,